Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Tupo na mwanadada Carry Mastory, Rayvanny pamoja na Paula. Kama tunavyojua Rayvanny bana ameweza tena kuleta gumzo jingine mtandaoni baada ya kuwa ameposti picha kama nne hivi akimuonyesha wakiwa Zanzibar kule na mrembo wake Paula, wanaenjoy kabisa, ni mwendo wa kuvaa sare sare. Watu sasa hivi ni mwendo wa sare sare. Utakapomwona Rayvanny basi ukimwona ukiona mkavaa nguo fulani jiulize mara mbili, hii nguo je, hajaivaa na Paula? Kwa sasa hivi ni watu ambao wanavaa sare, maanake upendo upo kileleni, wamependana sana na wanapendeza of course. Carry Mastory pia ameweza kugusia, ameweza kuandika ujumbe mrefu kuhusiana na hii kapu ambayo kwa sasa inatikisa mjini, kapu ambayo inazungusha vichwa vya watu. Umeona kutoka kurasa kwa Instagram yeye amekuja kuchukua zile picha ambazo Rayvanny aliweza kupost kule kwenye Instagram yake na hakuweka caption yoyote. Carry Mastory yeye mara nyingi huwa eleweki yupo pande gani moja kwa moja, kwa sababu kuna siku unakuta jini lake limeamka anamsifia Paula, kuna siku jini limeamka anamsifia Rayvanny, kwa siku tena hana upande wowote, anakuwa ni mtu wa kupondea. Umeona, kwa watu washamzoea kihivo, hana upande wowote. Posti Rayvanny pamoja na Paula na kuja kusema na kuandika ujumbe huu unaosema kwamba Marijendi neno moja kwa Paula, Marijendi neno moja kwa Paula. Basi hapo anaona anapendwa sana Rayvanny, anamtumia huyu binti kwa kiki, ndio maana anajipostisha kila muda ili aweze kutrendi, ila huyu mtoto hajijui. Hayo ni maneno ya Carry Mastory, mtu ambaye ni mkongwe kwenye mitandao ya kijamii. Yeye anajua hiki anachokifanya Rayvanny, anataka atrendi, kwa hiyo anakatumia ka Paula ili aweze kuongelewa. Kwa hiyo amemgeuza kwamba ili niweze kuwa naongelewa sana mtandaoni, inabidi niwe namposti huyu mtoto, hata kama siandike caption yoyote. Hii kidogo ita take attention ya watu, uweze kuniongelea vitu kama vile, niweze kutrend, niweze kufuatiliwa. Yeah, of course sometimes inawezekana. Unajua binadamu hapa sivyo, wana mbinu nyingi sana za biashara, wana mbinu nyingi sana za kuweza kuboost maisha yao. Kwa hiyo Carry Mastory anasema kwamba Paula unachezewa, Paula hujui anachokifanyia mwamba, anakuchezea chezea ili uamini unapendwa, ili yeye mambo yake yaendelee kuwa sawa, yaendelee kuwa fresh, maisha burudani. Kwamba Marijendi neno moja kwa Paula, basi hapo anaona anapendwa. Rayvanny anamtumia huyu binti kwa kiki, ndio maana anajipostisha kila muda ili aweze kutrend. Baada ya kusema hivyo, comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Kuna watu wanasema kwamba Carry Mastory leo umeandika kitu cha maana sana toka nimekufahamu. Huyu mtoto huyu anatumiwa tu, mwisho wa siku atakuja kuachwa. Unasema kwamba sishajua mtamposti kama hivi anafanyije sasa na ngoma kali hana, kwamba ameshajua nikishamposti mimi, nikijiposti Rayvanny pamoja na Paula nitawapostia kule kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo acha niendelee na hizi mbinu. Huyu anaitwa Paula Kajala fake. Anasema kwamba tulia penzi letu alichome alizidi kwamba tulia penzi letu likuchome uzidi kupondeana we Carry Mastory. Wanasema kwamba dia Paula, tulikupenda ila umeshindikana, basi endelea na hayo maisha uliochagua. Wanasema kwamba alafu binti mwenyewe hata nyota hana, imefifia. Rayvanny sasa hivi nyimbo zake siku mbili tumeshaisahau, ngoma hii tena mtaani. Wanasema kwamba Paula kula hela kabisa sasa hii, unajua unatamani dude la Konde Boy lakini ndo huwezi kumpata. Kwa hiyo tumia pesa za Rayvanny, baadaye utarudi kwa Konde Boy mjeshi. Team Konde Gang bado wana matumaini ya kwamba one day watakuja kumpata mwanadada Paula, kwamba Paula siku moja atakuja jilengeshe tena kwa Harmonize. Wanasema kwamba nimegundua Rayvanny ndo anataka kutrend kupitia Paula, maana hata Paula mwenyewe hana shobo kivile kwenye peji yake kumposti Rayvanny, lakini Rayvanny ndo anakuwa anamposti ili aweze kutrend. Hayo ni maneno ya watu, maneno ya waja, wanakwambia wameshagundua mchezo ulioko hapo ni Rayvanny anataka atrend kupitia Paula, kwa sababu Paula haonekani akimposti kwenye peji yake. Kwa hiyo mwenye shida kabisa hapo ni Rayvanny Vanny Boy. Hayo ni maoni ya watu na fikra za watu, na wakwambia mawazo ya mtu yaheshimiwe. Huyu mwingine anasema kwamba yana muda basi haya mapenzi, yaani mimi nawaambia tuko hapa, tupo wote, naamini kabisa hawatofika sehemu yoyote.
Wewe kama Paula ndo anaendesha mahusiano, mimi nawaambieni. Wewe anaambia kwamba na nguo tuvae sare ili tusije achana. Basi kwamba yana mwisho haya, sio kwamba ndo anajibrand hivyo WCB bana. Haya. Nasema kwamba Aunty Ezekiel na Mose Iyobo walivaa mpaka sare na kubebana mgongoni, lakini wapi? Leo hii wameshaachana. Kwamba Aunty Ezekiel na Mose Iyobo walifikia mpaka hatua kuwa wanavaa sare tena vitenge, sio sare, sare za vitenge, batiki, lakini mwisho wa siku waliachana. Kwa hiyo na hawa nao pia waungwana wanasema kwamba wataachana tu. Huyu mwingine anasema kwamba mtaachana, mtaachana tu, sisi tuko hapa yetu macho. Unasema kwamba wacha atumie urisi alioachiwa na mamake, mamake anadanga kuliko. Haya bana, watu wana mambo. Sio kwamba umeona maana hata babake Chibu hajatia neno, anajua hapa dogo anapita tu kama mimi nilivyopita kwa kina Hamisa na Tanasha Donna Oketch. Diamond bwana akatia neno leo, kaweka emoji ya love leo, mambo burudani, amesha bless penzi hili. Anasema kwamba ndo nasemeka, yani hana kiki nyingine zaidi ya Paula. Kwa asili ameamua kumganda Paula ili aweze kutrend. Rayvanny hana mbinu ya muziki, ameamua kumganda Paula aweze kutrend. Unasema kwamba Majani leo inamuuma sana jinsi binti yake anavyotoa boko mbele ya Watanzania, lakini ndo hivyo, hana namna, hana jinsi, afanye nini? Mambo ndo hayo, ameshawachia walimwengu wafanye anachokitaka wakina Rayvanny. Unasema kwamba, wanasemaje? Anasema kwamba mmekamatwa pa Kalima Story amekamatwa pabaya, anaumia, anatamani angekuwa ni yeye afanyiwe hayo mambo, lakini ndo hivyo, huwezi kumpata Rayvanny. Wanasema kwamba leo umechelewa kuipata hii Kalima Story. Wanasema kwamba jamani, I love them, napenda sana ikapo, natamani ningekuwa ndo mimi. Wanasema kwamba alafu amebuma wala trend tena, maana hakuna animwongelea kabisa Rayvanny. Wanasema kwamba sasa hivi ni mpya, akitumiwa lazima chui ataenda kula nyama msituni. Tuko hapa mashahidi, shahidi ni Instagram. Huyu anasema kwamba mimi nishapata picha za kuposti leo. Anasema kwamba haya mambo tumebaki na ningelijua ningesoma kwa bidii. Huu umri ni stress sana kwa watoto wa kike. Hapo anatamani aolewe kabisa du, ila ngoje ifike 25 years ndio watajua umuhimu wa elimu. Asikwambie mtu hata muwe na uwezo vipi, kama kichwani hamna kitu ni bure. Yaani msimwandame sana, ndio umri wake, lakini atakuja kutumia hili neno ningelijua ningetulia. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini nao. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.